Ni katika eneo la Malindi ambapo bila shaka huwezi kosa kutana na idadi kuu ya watalii waliofika kuvinjari mandhari ya sehemu hii ya kaskazini mwa pwani. Pia wengi wamevutiwa zaidi na kuishi miongoni mwa jamii zinazoishi hapa na majina kama Kasoso Wabaya, mwanasiasa Mtaliano aliyebandikwa majina ya Kigiriama. Hii imekuwa mtindo kwa wageni ya sehemu hii ili kuweza kutangamana vyema na wenyeji.
My name is Mbogo Kimera, that is a Giriama name. I'm Freddy Del Curatolo. I'm an Italian journalist. I'm living in Malindi since 1989, but now I'm a Giriama.
Aidha, pindi wanapotaka kufunga ndoa na wenyeji au kufunga ndoa za kienyeji. Lakini je, wafahamu utaratibu unaofuatwa? Maharusi Marco Bigi na Lara Kripa waliofika hapa ili kuweza kukubalika katika jamii ya Wagiriama na kufanya harusi yao Kigiriama. Wao wameshiriki sherehe yao ya kubatizwa majina, na kwanza lazima wachague mbari wanayotaka kupita vijikaratasi hivi, na baada ya hapo basi ni muhimu pia kuyachagua majina ya Kigiriama. Sasa Marco Bigi atafahamika kama Yongo Bembera na mchumbawe Lara sasa ni Karembo.
Lara kula virero anaifa Karembo.
They proposed me if I wanted to become Giriama, and I was happy for this.
Pia kuna maombi yanayofuata kisha karamu ya chakula cha kienyeji kwa kutumia vyombo vya kienyeji kama mvure, bakuli maalum. Ni sherehe zilizofanyika miaka ya nyuma kwa kila aliyetaka kujiunga na jamii yoyote ya Kimijikenda.
Hii mila ilikuwa inapotea, lakini kuanzia leo ndio tunaanza kurudisha mpango ya Wagiriama wenyewe.
Na hapa Malindi hutumiwa kwa kuwavutia watalii. Mfano, sherehe hii imeandaliwa katika tamasha kumkumbuka Mekatilili wa Menza, mpiganaji aliyesifika kwa kuongoza jamii yake dhidi ya uongozi wa mkoloni mwaka 1913. Japo hajatambulika kama wapiganaji wengine nchini kama vile Dedan Kimathi, sherehe ya kumkumbuka hufanyika kila mwaka, na mwaka huu kilele kilikuwa hiki, kudumisha utalii kwa kutumia jina lake. Kando na ngoma za kienyeji, pia kuna misafara hadi eneo la Bungale wilayani Magarini alikozikwa. Agnes Penda, KTN Leo, Jumamosi.